My name is Optimusprime. We are autonomous robotic organisms from the planet Cybertron.
But you can call us Autobots for short.
Autobots.
What's cracking, little bitches? My first lieutenant, designation Jazz.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na movie ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa movie za Transformer, na si nyingine ni movie ya Transformers iliyotoka mnamo mwaka 2007. Na kama tunavyojua sasa, movie za Transformers zinahusu vita za viumbe kutoka nje ya dunia wanaoitwa Transformers. Na hawa viumbe sasa wanaoitwa Transformers walikuwa wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi moja lilikuwa linaitwa Autobots na lilikuwa likiongozwa na mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Optimusprime, na kundi jingine lilikuwa linaitwa Decepticons ambao lilikuwa likiongozwa na mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Megatron. Na hivi viumbe vya Transformer vilileta vita vyao ndani ya uso wa dunia. Na swali la kujiuliza sasa, je, hawa Transformers walitoka wapi? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Ila kabla tujaendelea na review yetu ya Transformers, lazima tujue hawa Transformers walitoka pande zipi na kwa nini walitua ndani ya uso wa dunia. Kwa kifupi sasa, hawa Transformers walitoka katika sayari moja hivi nje ya dunia ilikuwa inaitwa Cybertron. Na sababu kubwa sasa iliyowaleta ndani ya uso wa dunia ilikuwa ni kutafuta kifaa kimoja hivi kilichokuwa kinaitwa Allspark. Na swala la kujiuliza sasa, je, hii Allspark ni kitu gani hichi? Na ili kuijua vizuri Allspark lazima kidogo tuingie ndani ya Biblia. Kuna mstari mmoja alikuwa anasema, hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na hapa sasa hili neno katika ulimwengu wa Biblia ni sawasawa na Allspark katika ulimwengu wa matransformer. Na hiyo Allspark sasa ilisababisha vita ya matransformer ndani ya sayari ya Cybertron. Yani kuna kundi la matransformer lilikuwa linaitwa Decepticons ambao walikuwa na mpango wa kutumia hiyo Allspark kubadilisha mashine ndani ya sayari mbalimbali na kutengeneza majeshi. Na vile vile kulikuwa na ile kundi la Autobots ambao walikuwa na mpango wa kuwazuia Decepticon kutumia hiyo Allspark ndani ya sayari mbalimbali. Na hii vita sasa ilisababisha hii sayari ya Cybertron kuharibika vibaya, na vile vile ilisababisha hii Allspark kupotea ndani ya galaxy. Kwa hiyo kwa muda mrefu sasa hawa Transformer yani Decepticons pamoja na Autobots walikuwa wanaisaka hii Allspark ndani ya galaxy. Ila kwa bahati mbaya sasa hii Allspark ilitua ndani ya uso wa dunia miaka mingi sana iliyopita, na kiumbe cha kwanza kabisa kutambua kuwa Allspark ipo ndani ya uso wa dunia hakuwa mwingine, alikuwa ni kiongozi huyu wa Decepticons, alikuwa anaitwa Megatron. Na Megatron sasa baada ya kutua ndani ya uso wa dunia, kwa bahati mbaya alitua ndani ya Arctic baada ya usumaku ndani ya dunia kuharibu mfumo mzima wa kikompyuta ndani ya mwili wa Megatron. Na baadaye sana mnamo mwaka 1897 tunakutana na kapteni mmoja wa meli aliyekuwa anaitwa Archibald Witwicky, na huyu sasa ndiye alifanikiwa kuupata mwili wa Megatron ndani ya barafu. Ila kwa bahati mbaya sasa anapigwa shoti na umeme uliokuwepo ndani ya mwili wa Megatron, na kwa bahati mbaya zaidi sasa umeme unampofusha macho na vile vile unamfanya awe chizi. Ila cha kuongezea tu, umeme uliandika location ya iliyopo Allspark ndani ya uso dunia katika hii miwani au katika glasses hizi za huyu mzee aliyekuwa anaitwa Captain Archibald Witwicky. Na huyu mzee sasa alikuwa ni ancestor wa mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Sam Witwicky. Na vile vile mnamo mwaka 1913 serikali ya Marekani iligundua location ya Allspark, na vile vile waligundua kuwa hii Allspark ilikuwa na uwezo wa kutuma message au signal nje ya dunia, na wakaamini kuwa kuna uwezekano mkubwa hii Allspark ikawa ni mali ya alien kutoka nje ya dunia. Kwa hiyo sasa ili kulinda dunia inabidi waifunike hii Allspark isitume signal kwenda nje ya dunia. Na vile vile sasa serikali ya Marekani iliamua kuchukua mwili wa Megatron kuweka kwenye barafu na kufanyia utafiti kwa nia ya kuendeleza teknolojia ndani ya uso wa dunia, ila kitu kama tunavyojua ni bonge moja la mistake. Na kwa upande mwingine sasa, Decepticon tayari walikuwa ndani ya uso wa dunia na walikuwa wanafahamu kuwa Allspark iko ndani ya dunia, ila kwa bahati mbaya sasa walikuwa hawajui hasa hiyo Allspark iko sehemu gani. Kumbuka sasa kiumbe pekee ambacho kilikuwa kinajua location ya Allspark kwa mwingine alikuwa ni Megatron, ambaye kwa sasa iko ndani ya barafu chini ya serikali ya Marekani. Na tunaona hapa kuna baadhi ya Decepticons waliamua kushambulia kambi ya Marekani pande za Qatar, na vile vile kuna baadhi ya Decepticons waliamua kuhack hii system ya usalama wa Marekani kwa nia ya kutafuta location ya Megatron, wakiamini kuwa serikali ya Marekani itakuwa inajua location ya Megatron. Na hapa sasa our Decepticons wanagundua kitu kimoja, kuna miwani ambayo ilikuwa inauzwa ndani ya eBay, na hii miwani sasa katika glasi yake kulikuwa kuna address au location ya Allspark. Na hii miwani sasa ilitiwa ndani ya eBay na mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Sam Witwicky, ambaye huyu sasa alikuwa ni kama kitukuu cha kitukuu cha huyu mchizi Captain Witwicky. Na kwa wale washikaji wa uswazi sasa kama mimi ambao hatuijui eBay, yani eBay ni kampuni ambayo ina website, ambayo hii website sasa inaweza kukusaidia kuuza au kununua vitu ndani ya mtandao. Yani baada ya Sam sasa kuitupia hii miwani ndani ya eBay, Decepticons wanafanikiwa kuipata image ya hii miwani, na kitu kilichobaki sasa ni kusaka location ya mahali anapoishi Sam Witwicky. Na kwa upande mwingine Sam Witwicky anakutana na Autobot moja iliyokuwa inaitwa Bumblebee. Na Bumblebee sasa alikuwa akishajua kuwa ili waweze kupata location ya Allspark lazima wawe karibu na huyu kijana ndani ya dunia aliyekuwa anaitwa Sam Witwicky. Na baadaye sasa anaamua kutuma signal nje ya dunia kwa ajili ya kuwaita Autobot wengine ambao kwa sasa walikuwa wakiongozwa na mchizi mmoja hivi aliyekuwa anaitwa Optimus Prime. Kwa hiyo inamaanisha sasa hadi sasa Autobots walikuwa karibu na Sam, ila kwa upande mwingine sasa Decepticon nao pia walikuwa wakimtafuta Sam. Na kwa upande mwingine serikali ya Marekani nayo pia haikuwa mbali, waliamini kuwa Sam Witwicky ni mtu wa kwanza kabisa ndani ya uso wa dunia kufanya contact na wa alien kutoka nje ya dunia. Kwa hiyo sasa waliamua kumsaka Sam kwa udi na uvumba, na kweli wanafanikiwa kumkamata Sam pamoja na demu wake huyu alikuwa anaitwa Mikaela, na vile vile wanafanikiwa kumkamata Bumblebee. Na kumbuka sasa our Decepticons walifanikiwa kuhaki system ya usalama ya jeshi la Marekani, na kwa bahati mbaya sasa, kwa bahati nzuri waliacha signal ya ajabu ndani ya system ya Marekani, na hii signal ilikuwa inafanana kabisa na signal ambao waliikamata au waliipata ndani ya Qatar baada ya Decepticon kushambulia kambi ya jeshi la Marekani. Na mtu ambaye aliipata hii signal ako mwingine alikuwa ni haka mmoja hivi alikuwa anaitwa Mark Madsen, ila kwa bahati mbaya viongozi wake hawakumsikiliza. Na ili kupata majibu sasa ya signal, anaamua kumtafuta mchizi mmoja ambaye ni haka maarufu ndani ya Marekani, alikuwa anaitwa Glenn Whitman. Na kwa faida tu ya washikaji ambao walisoma masomo ya engineering, sababu kubwa ambayo serikali ya Marekani ilishindwa kabisa kutambua hii signal ni kwa sababu hii signal ilikuwa ikisafiri kwa kutumia quantum mechanics au quantum computing, wakati teknolojia ya serikali ya Marekani ilikuwa imebezi katika Fourier transfer. Ila kama hujanielewa siyo issue, yani in short hii signal ilikuwa katika mfumo mwingine na mifumo ya serikali ya Marekani ilikuwa katika mifumo mingine. Na hii sini sasa kati ya Glenn pamoja na Maggie ni moja ya sini bora kabisa ya kuenjoy katika ulimwengu wa sinema.
She did it! She did it! She's the one you want! All right, I was just sitting at home watching cartoons, playing video games with my cousin, and she came in there. All right?
Glenn, you freak!
Hey, I am not going to jail for you or anybody else. I have done nothing bad my entire life. Hey, man, I'm still a virgin.
Na hii Sector 7 sasa, ambao ni taasisi ndani ya serikali ya Marekani ambayo ilikuwa inahusika na mambo ya alien, inaamua kukusanya nguvu kwa kukusanya wanajeshi hawa pamoja na Sam ambaye alikuwa ni first contact ya alien ndani ya uso wa dunia, na vile vile hawa mahaka wawili Glenn pamoja na Maggie kwa ajili ya kupambana na Decepticon. Na kumbuka sasa hii Allspark ilikuwa na uwezo wa kubadilisha mashine yoyote ile na kuwa transformer, na tunaona hapa mwanajeshi huyu wa Sector 7 anaonyesha demonstration hapa ambayo mashine ilibadilishwa kuwa transformer na hii Allspark. Na ni kipindi ambacho Decepticons walikuwa washajua location ya Allspark na vile vile location ya Megatron, na ni muda ambao Autobots nao pia Walikuwa wanafahamu location ya Megatron pamoja na Allspark. Na hapa sasa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya jeshi la binadamu, jeshi la Autobot dhidi ya hili jeshi la Decepticons. Na mpambano ulikuwa mkali kiasi kwamba mpambano ulihama kutoka katika ile bwawa ndani ya ziwa la Colorado na kuingia moja kwa moja ndani ya kitaa aka makazi ya watu. Na baadaye tunaona mpambano mkubwa sana kati ya Optimus Prime pamoja na Megatron. Na Sam sasa ili kuokoa maisha ya Optimus Prime na vile vile kumuua Megatron, anaamua kuichukua hiyo Allspark na kuipachika kwenye kifua hichi cha Megatron. Na kwa bahati nzuri hii Allspark inafanikiwa kumuua Megatron na vile vile inayeyuka ndani ya mwili wa Megatron. Na swali la kujiuliza sasa, je, ni kweli Megatron atakuwa mfariki dunia? Na kweli hii ndio nguvu halisi ya Allspark ambayo ilitumika kutengeneza sayari ya Cybertron na vile vile kutengeneza jamii ya alien inaitwa Transformer. Majibu ya maswali tutayapata ndani ya movie inayofuata ya Transformer. Na kutokana na maafa makubwa sana ndani ya uso wa dunia, serikali ya Marekani inaamua kuivunja hii taasisi ya Sector 7 na vile vile inaamua kuchukua mabaki ya Decepticons na kuyafukia chini kabisa almost kilomita 11 chini ya uso wa bahari ya Atlantic pande fulani hivi nchini Canada. Na kwa upande mwingine sasa, Autobots waliamini kuwa hawawezi tena kuokoa sayari yao hii ya Cybertron kwa sababu hiyo Allspark ilikuwa imeharibiwa vibaya. Kwa hiyo sasa wanaamua kutafuta maisha ndani ya sayari nyingine, na baadhi ya Autobots wanaamua kuishi ndani ya uso wa dunia. Na huo sasa ndio mwisho wa review yetu ya Transformer iliyotoka mnamo mwaka 2007, na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.